Hello, good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi na once more, my people, nataka niwashukuru for your good and nice continuous support ile ambayo mnanipea, na mimi naye niko hapa kuwaletea mambo. So today nimetoka kule Mombasa, Kilifi, niko sasa mahali naitwa Vihiga. Kuna hii nyumba nilikuwa nimepost ya Vihiga kitambo, nataka kuanza kazi yake ya roofing. So hapa tumeanza kazi ya roofing na good thing nilisema ukiwa na miti yako inakusaidia kupunguza gharama, inakusaidia kufanya kazi. So like huyu client yeye alikuwa na miti za kwake na tumeanza na hizo, tumezipasua, tuliita expert wa kupasua akakuja kwa site akapasua, na sasa tumeanza roofing. Hii tunatumia mbao za blue gum, na blue gum ndio mbao ziko mostly available hizi area za Western, sababu Vihiga iko Western Kenya, na ni mbao mzuri zikizo, ni ile huwa zina kazi mingi, but ni mbao mzuri, ni mbao mzito na ni hardwood, ni long lasting, ambazo ukiziweka kwa nyumba zitadumu muda mrefu. Tofauti ni kwamba huwa ni mbao ngumu, mzito na saa zingine huwa zinatatiza mafundi wengine kufanya kazi. So as we are starting this job, nataka niwaonyeshe kitu ingine ambayo mtaielewa. So this house ambayo ni 3 bedroom ilijengwa kutumia mawe ya 9 by 9. Hiyo ndio ile mawe size kubwa ya Ndarugu na partitioning ikatumiwa concrete block. So one thing ambayo huyu aliyeijenga hapa alitumia, nilisema ilijengwa foundation ikapigwa foundation plaster using waterproofing cement. Hiyo ni an advantage, an added security measure ya kumake sure kwamba ile damp haiwezi panda ikaingia kwa nyumba. So this client ameenda an extra mile ya kwamba after kupiga foundation the plaster akatumia bituminous paint. Hii ni special paint kutoka Crown Paints, Crown Paints wanaitengeneza ambayo pia ni waterproofing, inakuja ikiwa like oil, inatumika ku make sure kwamba your foundation is safe. So ukiangalia hii nyumba bado haijapigwa plaster, lakini mtaalamu wake amemalizana na foundation, ameiwekea everything iko clear. Hii sasa ni an added precaution to make sure that the house will last for long and the damp won't be able to penetrate kwa hiyo ukuta. So hii ukimaliza upake rangi, ufanye finishing, ile mambo ya algae kumea kwa ukuta, hiyo ni story zingine ambazo huwezi ona hapa. So huku kwote kumetengenezwa. Before I give you the house tour, nilikuwa nataka nionyeshe this foundation strip vile ilivyotengenezwa na ikawekewa bituminous paint. This is what we call bituminous paint. Eh? Kwa wakati bado wanangoja kazi, they have taken an extra step, wameanza kutengeza ile soak pit alafu na ile channel ya zile za manhole ku make sure house waste zinakuwa na mahali zinakuwa drained. So this is a house well built, itawekewa finishing ya keys na itakuwa iko sawa. So when you look around, this is the foundation strip. Hapo ndio penye foundation wall ilifika. Hii ita apply mostly kwa wale wako na zile areas ziko dumpy or swampy, which will work well to make sure that in the future, in precaution, is a long term precaution ambayo whoever chooses to take it atapata benefit zake in the long run. So here hizi ni mbao zetu tumepasua on our ground. Client alikuwa amepanda na hiyo ni mzuri. Uzuri ya kukuwa na mbao zako kwa ground zinakupea off cuts. Hizi hapa, these are the off cuts. Hizi off cuts zitatumika kutengeneza ngazi wakati wa plaster na kutengeneza vitu zingine hapa. Pia zinaweza fanyiwa kuzungusha maua ukipanda yale maua ya boma, na pia ni kuni. So the good thing about these trees ni hizi, nataka niwapeleke sasa tufanye house tour, tuone how our house looks like from inside. So ndio hii, it's a good three bedroom house.
ambapo mlango ya veranda iko direct na mlango ya sitting room. When you enter, the veranda is on your right upon entering the house, but now iko na vitu zile zilitumika na sasa kazi tunaendelea. This is the veranda which is measuring 19 by 6. It's a large, large veranda. Ukiingia hapa unapata our sitting room ambayo iko na hizo mbao. Hizi ni za blue gum za 3 by 2 na zile ni za 4 by 2. So ukiwa umepanda miti yako, wakati unazipasua hauzipasui tu. Ukishapata quotation, you make sure tunaanza na zile mbao size kubwa like 4 by 2 and 3 by 2. Kama ni nyumba ambayo itakuwa na a large span of diameter, we can use 6 by 2, but hizo sasa ni special houses, special length. Kama nyumba ile iko very wide kama kanisa ndio inaweza tumia hiyo, lakini kama hii we only use 4 by 2. Ile imewekewa gauge mzuri, imefika the exact 4 by 2 measurement, so tukitumia hiyo inakuwa sawa. The reason why tuna prefer ununue upasue 4 by 2 kwanza because ukienda kwa market they are expensive. So ukipata hizo ukibakisha hata 2 by 2 na fascia board, ukienda kwa market utapata ziko somehow cheaper na zinakusaidia kucut cost, sababu ninajaribu kukata cost ili upate nyumba. So this is the sitting room. Acha nirudi hapa kwa mlango. This is our sitting room ambapo pia ina measure here it is 19 by 20, which is also a spacious very sitting room. Kwa wale ambao na ule client wa Juja ulikuwa umetaka kama hii, utaiona iko hapa leo, niko ndani tena. Ukija hivi, hii sitting room already imeshaanza kufanyiwa piping ile ya stima na ile ya plumbing. Make sure kwamba by the time tunafika kwa plaster kila kitu itakuwa iko sawa. So this is the piping itself imeshawekewa hapa. Wacha niongee Ugandan English. So from the sitting room unaenda pale, ukiongelea hii ni ile arch finishing, iko arch shaped. From there unaingia kwa dining ambayo iko hapa kando. Yeah, the entrance ndio hii. Unakija hapa, hapa ni dining. The whole of this heap, it is a heap of timbers za 4 by 2 ambazo tumezipasua hapa kwa ground. Hii yote ni faida ya kuwa na miti yako. So this is the dining. It is iko shaped in a triangular way that huku kando ni it's measuring about 16 by 10. So on the other side ukienda, tunaacha side ya master bedroom, side ya the other bedrooms. Ukiingia kuna a passage here, a corridor. Once you enter, kuna pale ukuta ambayo imefunga huko mwisho. Ukiangalia huku kuna mlango wa kuenda kwa other bedroom na hii kwa nyingine. Hii sio that it is not a very much la wide passage. This is a 1.2 meter passage, na hapa kando yake kuliekwa the common washrooms. A combination of a washroom, a toilet, a washroom, alafu hapa ni ile it is a walking area, a free space whereby itakuwa na hand wash basin. So whoever will be attending these rooms atakuwa na uwezo ya kunawa hapa. The piping has been already done, not the piping, this is now they have chiseled the wall. Kuna hizo mitaro zimeshawekwa tayari kwa ajili ya kuwekwa hizo pipe. So everything is moving swiftly hapa. Hii itakuwa ni choo na bafu, hii pia ni choo na bafu. Na hapa iko na space, iko na space yake hapa. Hapa itakuwa ni ile mahali pa kujipangia, kuna kioo, unanawa, unajipanga. So ukikuja this side unapata ni just hizo bedroom. Hii ni wall ile inazigawanyisha na tayari hapa zinawekewa wameshagonga ukuta tayari kuweka ile line ya stima. Ukifika unawasha taa unaingia kwa nyumba. On the other side we have a small room, one of the two bedrooms which are small one iko hapa, ready to serve. Pia imeshaanza kufanyiwa ready for the purpose. Hii bedroom it's measuring about 10 by 10. This is not very large na ni mzuri kwa ajili ya watoto. So we have another bedroom here.
Ambapo hii ndio ile imeface mbele, bado inatumika kama storage ya mchanga. It is very nice kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. So hii ndio another bedroom. So tukija this side tunapata kitu inaitwa, kirudi hapa kwa corridor, naenda side ya master bedroom. Tunapata the master bedroom. Hapa kuna corridor pia. On the other side we have the kitchen and on this side we have the master bedroom. Wacha tutembele ndani ya master. So when you enter the master bedroom, pia ilitumika kama storage ya mchanga kwa sababu ya kuavoid maji ya mvua kuenda nayo, but it is also a big and spacious room. Ndio hii tumeanza kuweka roofing na ndio hii room iko na mchanga imejaa. Hii ni mchanga ya plaster. So let me move on this side. Ukiwa huku unaona kwa hii master bedroom ina ile ukuta imesimama hapo, ile itakuwa ya kushikilia the wardrobe, alafu hii sasa ndio the washroom of the master bedroom. So it is also spacious one like this one. It will just have a shower. It won't be fitting for a bathtub. For the lovers of bathtub, itabidi ujaribu kuenlarge this room if you love using a bathtub. But for a shower and a toilet, this one is enough. Na itakuwa na hand wash in this corner, alafu hapa kutakuwa na kioo. Ndio hii tayari already imeshawekewa plumbing piping, iko na waste pipe. Hizi ni zile floor trap, hizi zitakuwa zinatolewa, inakuwa fitted na floor trap ama na ile S-trap toilet. Ndio hiyo. But there is another thing, hawa mafundi wa plumber mtatuambia, me I'm not comfortable na hii choo ya kukaa. Hii choo ya kukaa I think ingeinuliwa kidogo. Mtu akienda pale kujipanga, kuna ile splash inatokana na ile maji iko hapo ndani. Some people are not comfortable with it, but tutaleta resolution ya hiyo. So here ukiteremka huku kuna kitchen. This is the kitchen ambayo imeshikana na dining. The kitchen is here. To me, this kitchen and the size of this house, this kitchen is spacious enough. But the size of the master bedroom, to me, I would prefer it be extended somehow, because if you have a large plot, it should be extended somehow. This house is a bungalow, 3 bedroom, and that master bedroom inafaa ikuwe kama ni ndogo, ikuwe kama 16 by 14. So to me that master bedroom ilikuwa inafaa adjustment kidogo, but that is the choice of this client. So hapa hii kitchen mimi naona iko sawa. Dirisha hii nayo kwa sababu ni ya kitchen naona pia iko sawa, already ishakuwa fitted na waste pipe, mahali kutawekwa sink hivyo, alafu iko tayari. Huku kwingine kuna a large serving window which is arch shaped. Iko shaped in an arch manner. Once after finishing, I know it will be very smart. It is a serving window which connects the kitchen and the dining. So between the kitchen and the dining, there is a passage which goes in the what we call the back porch. The back porch here mostly is used in the kitchen related issues. Na maybe we can say for storage. So huku kwa back porch kuna a certain room the client aliweka. Hii ndio back porch, iko vizuri, lakini ukishajenga kama bado hujakuwa tayari kufanya, huwa saa zingine tunaziba hii mlango using this mabati kuukuu. So this is the back porch, na ukiwa hapa kwa back porch kuna another room which is here. This room you can use it whichever way you like. It can serve you as a pantry because there is a kitchen there. It can serve you as a pantry, and you can also use it as a visitor room or a skew. Kwa mimi nilikuwa na propose hii kwa ule msichana wa kazi, unaweza kaa hapa ama uko na mgeni mwenye sababu hata access zile choo, huyu we have a strange visitor, unaweza muweka huku, yeye akitaka kutoka nje atoke na hii mlango ya nje. Uko na mtu unataka kumwachia kulindie hii nyumba na kuna vitu zako una feel zinafaa zikuwe protected, unamwachia hii room, ana access nyumba from this room to outside.
Na huku juu tutakuwa tumeitengeneza, itawekwa ceiling vizuri, it will be sealed all over that this person anakungojea hii nyumba, but he'll be operating from behind in this side this house, unless you have sent there a visitor, you want to afunguliwe mlango, because mostly hizi nyumba huwa mnajenga mkiwa mbali. You can design to put on a room yenye inaservisiwa na mlango ya nje, so that mtu wa kungojea, groundsman or the lady or the relative, anaweza access through there. So that's what we do concerning these houses. My advice, whoever wants to build a bungalow, you have to consider three things. Uzuri wa hii nyumba ni maji, ni besheni, ni ile bafu na hii kitchen. Ukiosha vyombo, ile maji chafu ikienda yenyewe, you feel. Hata sisi wanaume, by the way, sisi wanaume huwa saa zingine tunakaa town. Our problem si kupika, our problem si kukula, our problem ni kuosha vyombo. So kuenda kuosha vyombo pale nje inakuwa ni kazi ngumu. So if you get a house, a bed sitter or a one bedroom, nyumba yenye iko na sink, kitu tunaangalia tu iko na sink, eh? Our problem ni kuosha nguo na kuosha vyombo, but kupika na kukula, hiyo tuko sawa. So our problem huwa ni kuosha vyombo. So if you get a sink yenye unaosha vyombo na hiyo maji inaenda, wewe kazi yako ni kuosha vyombo na kuweka hapo kando kupika. Ah, we men, we can afford. So what I advise about this house, make sure you have a source of water. Kama kuna ile maji ya kuvuta area yako, make sure you get it. You will really enjoy this house. Another thing, make sure everything that you are doing in this house, it is done perfectly and following all procedures to avoid kukurudisha soko. So when you build it, build it once and for all, and you will enjoy this your house because it will be of good benefit to you. So when building this house, najua hii nyumba iko expensive, na this house up to this stage imekula. Yeah. Hii nyumba hii, a three bedroom bungalow, imewekewa slab, imejengwa na mawe ya 9 by 9, partitioning imefanyiwa na concrete blocks na ikawekewa well casted lintel, na nao tunaweka roofing. This house imekula. Once we finish this house, this roofing, utapata hii nyumba imefika 2 million. So make sure you have enough money for this job na make sure unajaribu kufanya zile vitu zinakusaidia to cut costs. So when building, as I usually normally say, build in phases. Do not race. Wewe ukianza kujenga hii nyumba, ukiangalia mtu mwingine, the day hutafikia penye ule amefika, you will feel yourself a failure because you haven't hujamfikia. Na huyo ambaye una race na yeye, you don't know his source of income. The only rich person in this world is you, because you know your account balance and you know your source of income. After knowing your source of income, you know how you will be spending your money. So the only rich man in this world, it is you. The only rich woman in this world ni wewe, sababu unajua your account balance. So ukijua account balance ya huu mwingine na hauwezi access, hauwezi tumia, haina maana kwako. So when building, build in stages. Ukijenga in stage, unajenga kwa ajili yako. So when you build in stages, once you finish a certain stage, you will feel that you have conquered it. But when you build ukiangalia mtu mwingine when racing, wakati ule atapita pale na wewe usipite, you will feel like you have failed. Now you won't have that bidii sababu unaona ule amekuacha. No, you are not racing because you are the one who will stay in this house, sio huyo ambaye unapishana naye. So ukijenga we mwenyewe, ukiongelesha tu Ken akuadvise tufanye hivi hivi na hivi, that is a step to you. Ukinunua plan ile iandikwe ukuwe nayo, that is another step. Ukienda uiapprove, that is a step. Ukianza kujenga foundation kuchimba, it is a step. Lakini ukiangalia mtu mwingine ati yeye ameenda hivi, wewe usipofikia hapo una feel kwamba umefail. You have not failed. Unajenga nyumba yako, do it in your speed, do it kulingana na uwezo wako. We have financial differences. Kuna mwingine ni kazi ni ya Ruto, Pesa itaingia tu, na wewe hata wewe si mjomba ya fulani, wewe unategemea hustle yako. So when building, we consider mambo yako, jipee stage, jipee break, amua, usiquit, don't just quit, but make sure you take breaks, you and build in stages mpaka wakati utamaliza your project. So my people, all of you, mimi ninawaombea Mungu awaelekeze na awape nguvu, awajalie tuweze kuendelea na hii kazi. Right now we are here in Luanda, Vihiga. I'm building this house. For plan and quotation, kuja WhatsApp. My number 0715174486. Kuja WhatsApp, utalipia quotation and I'll give you the quotation of what you need na itakuelekeza how to do. If you have already built, call me for site visit, nikuje nione hiyo nyumba, nikupe quotation, nikupe advice ingine, tuanze kujenga. So thank you all. May God grant you peace and strength to continue in this safari ngumu hii ya maisha. Thank you all. God bless you.